Simba kutocheza mechi yoyote kwenye hizi siku 10 ndio imesababisha Simba kupoteza magoli mengi. Kaizer Chiefs walicheza Jumatano, kwa maana mapungufu yote yaliyotokea siku ya Jumatano waliyafanyia kazi. Na ukumbuke kama Kaizer Chiefs ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri, uwekezaji wao ni mkubwa, wachezaji wao wanalipwa mishahara mikubwa, wana striker mzuri. So ukiangalia Simba kama wangecheza na Yanga ingewasaidia sana kwenye mechi hii. Na ukiangalia jana Kaizer Chiefs mambo mengi mazuri tuliyaona: bullet header goal, corner goal, long distance football pass, long ball distance accuracy, intelligent team play, intelligent finish, intelligent long passes, genius play, intelligent goal, cross pass, winger crossing. Kipindi cha kwanza, kipindi cha pili walikuwa vizuri, passing play, one touch goal, one touch passing, intelligent pass, cross control ilikuwa nzuri sana, long pass control, blocking entry pass, penalty box entries, protecting the ball kwenye midfield ilikuwa nzuri, long pass success, clever cross, clever in the final third, team finishing penalty box, midfield short pass, team dribbling, ground pass. So hizi zote jana Kaizer Chiefs yani wamefanya vizuri sana. Naweza nikasema kama Simba wangecheza na Yanga, na unajua mechi ya Simba na Yanga inakuwa na pressure kubwa sana. So ingewasaidia sana Simba kwenye mechi hii ya Kaizer Chiefs. Lakini naweza nikasema kama kwangu mimi bado Simba wana nafasi ya kuenda nusu fainali kwa sababu Simba wameshashinda magoli 4 hapa na timu ile ya Zimbabwe na Vita. So kwangu mimi bado Simba ana nafasi, tena nafasi kubwa, kwa sababu Simba passing football kwenye uwanja wa Mkapa wanakuwa ni hatari na team finishing penalty box uwanja wa Mkapa Simba wanakuwa wako vizuri sana. So kwangu mimi bado Simba nawapa asilimia kubwa sana kwenda nusu fainali.